Waligani mwanafamilia mwenzangu wa Daily News Digital. Habari inatokea katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha, na ni mara baada ya kuzagaa taarifa mbalimbali katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii zikionyesha fisi wanaokula watoto wadogo, hasa watoto wa kike, na kuibua mitazamo kadha wa kadha wakidhani kuwa yanasababishwa na imani za kishirikina, lakini wengine wakiamini ni kutokana na ukaribu wa Karatu kuwa karibu na hifadhi za taifa ikiwemo Ngorongoro pamoja na Tarangire. Lakini hayo yote yakapelekea Daily News Digital kufika hapa, na anayetufungua macho juu ya mitazamo hiyo miwili ni kaimu afisa tarafa wa Endabashi iliyopo wilayani hapa Karatu mkoani Arusha, Joseph Ezekieli. Anatanabaisha kwa mapana zaidi. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.
Kuna changamoto ya fisi kukamata watoto na kushambulia, hasa kijiji cha Bassodawish. Japo kuna maeneo mengine wanashambulia, lakini kwa kiwango kikubwa ni kijiji cha Bassodawish, kata Endamarariek. Na hivi tu karibuni kwenye tarehe 17 ilitokea majira ya saa 1 mtoto amepatikana, yani alikamatwa akapatikana tu kichwa. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa, na mpaka sasa toka waanze kushambulia watoto ni karibia watoto zaidi ya 14 wameshajeruhiwa na wengine wameshauawa. Hawa fisi wanashambulia zaidi watoto. Ukiangalia wale ambao wamevamiwa na kushambuliwa wengi ni watoto wa kike. Sasa hili kwa kweli bado hatujafanya utafiti wa kujiridhisha kwamba kuna nini nyuma ya hilo, lakini kiukweli ni kwamba watoto wa kike ndo wanashambuliwa na kuuawa zaidi. Kwa hiyo jambo hili limetutia wasiwasi na kuona kwamba iweza kuna shida kubwa ambayo iliyojitokeza kwenye kijiji hicho.
Inaelezwa takribani watoto 7 tayari wameshaiaga dunia kwa matukio haya ya kuliwa na fisi. Na hapa tuko na mwenyekiti wa kijiji cha Bassodawish wilayani Karatu katika tarafa ya Endabashi ambaye ni mzee Josephati. Shauku kubwa kwa Daily News ni kufahamu, akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji hiki, ni mikakati gani ameiweka kudhibiti matukio haya. Lakini pia tulimuuliza swala la ushirikina ambalo baadhi ya wanakijiji wa kijiji hiki wanaamini fisi yao wametokana na mambo ya kiimani za kishirikina.
Matukio haya ya watoto kushambuliwa na fisi ilianza muda mrefu kidogo, tangu mwaka 2019. Huwa wanawakamata watoto nyakati za usiku, sio usiku sana, kwenye saa 1:15, mwisho saa 1:20. Baada ya saa 1:20 hawapo. Kwani kabla saa 1:30, saa 1:20, saa 1:15 hivi ndio wanakuwepo, lakini baada ya kufika usiku sana hawapo.
Ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika kijiji hiki husika, mmebaini ni nini sasa sababu ya haya yote?
Inawezekana kuna imani za kushirikina, kwa sababu tukienda kuwawinda hatuwaoni, na sana sana baadaye walivaa kwenye maombi, kwa sababu tukienda kuwawinda hatuwaoni. Hawa fisi ni wa maajabu, labda kwa tafsiri ya kawaida tuseme ni wa imani za kishirikina, kwa sababu hawaonekani.
Mikakati ya kulidhibiti ili, ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama iko
Mikakati ya kudhibiti baada ya juhudi zetu za kuwawinda, kugonga mwamba, tumefanya vikao vingi na wazee. Inawezekana baada ya vile vikao tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu tumeshafikia hatua fulani. Tunaenda kuwahojihoji baadhi ya watu ambao ni kama vile kuna dalili za aina hiyo ya kuashiria kwamba inawezekana watu hao ndio wamesababisha mafisi hao wakamate watoto.
Siku hiyo ya mtokeo nilikaa mlangoni nje, na tulikaa naye na huyu mtoto. Huyu mtoto ilikuwa pembeni, amekaa pembeni kidogo, na sio huyu mmoja tu, ilikuwa ni wanne. Kuna wengine walikuwa wakubwa kubwa, walikuwa hivyo, ilikuwa wanaogaoga nani mguu, ni watoto wa shule. Sasa yeye huyu ilikuwa ni mdogo, ana miaka 3 na miezi 9. Alikaa pembeni kidogo. Sasa muda ule ni saa moja, karibia saa 1 hivi. Mimi nilikuwa nakaa tu naangalia simu yangu. Baada ya hapo nilipositua, kuna hao watoto wanasema, "Oh babu, kuna kitu hapa." Nilimsitua tu mimi, nilipoangalia hamna mtoto. Ameshachukua, nikapiga oye.
Tukapiga kelele, tukapiga kelele na majirani walijitokeza na watu walijitokeza. Tukawatafuta, hatujamuona. Tukamkuta mahali fulani nani nguo. Tulipoona nguo sasa tukafuata nyayo mpaka tukamkuta kwenye mshamba. Sasa huu baki ya mtoto tuliputa tu shambani. Aling'ata hii sehemu za kichwa hapa. Sehemu za kichwa alinyata hapa. Baada tulipokuta pale shambani, alianzia hapa chini. Hapa chini amemaliza chini. Kuna sehemu za hapa tumboni imebaki juu. Na amejeruhi hapa nani uso. Uso amejeruhi tu. Na alitoa macho moja. Basi tukachukua ile baki, tukahifadhi kwenye boksi, tukarudisha nyumbani.
Sasa hivi ulinzi wa watoto ukoje?
Sasa kwa sasa hivi tunamsindikisha shuleni, tunamchukua shuleni, tunampeleka nyumbani wakati ya saa 12 hivi tunahifadhi ndani moja kwa moja, tunakaa kila moja, kila kaya.
Umeweza kusikia undani wa taarifa hii, huku wanaoathirika zaidi ni watoto wenye umri wa miaka 3 kurudi chini, kwa maana ya mwaka mmoja, miaka 2 mpaka 3. Japo imani za kishirikina zikitajwa kwa walio wengi, lakini kuna haja ya umoja wa serikali, jamii na mtu mmoja mmoja kulifuatilia hili kwa kina ili kudhibiti swala hili.
Na juzi tulipata tukio la nyati, walifika mpaka maeneo ya Rhotia kwa pale Karatu. Lakini changamoto kubwa tunayoipata ni hii ambayo Mheshimiwa Rais alichofanya kwenye Royal Tour, ambapo kuna sasa hivi kuna utaratibu wa kuhamisha watu wanaotaka kwa hiari kuwapunguza katika hifadhi ya Ngorongoro. Changamoto tunayopata kwa sasa katika ule sehemu ndogo iliyobakia ambayo bado ipo kwenye hifadhi ya Ngorongoro, wakati unapoingia getini ukiangalia mkono wa kushoto kuna pori kubwa sana. Sasa ile pori ndio pekee lililobakia, wanyama kama nyati, tembo pamoja na wanyama wengine wakali wanaishi mle. Sasa kinachofanyika, kuna baadhi ya mifugo mpaka sasa tunavyozungumza imeingizwa ndani ya ile sehemu ya pori, na sehemu nyingine hata wale ng'ombe wanakuwa na kengere. Sasa matokeo yake wanyama wanakimbia, na wakikimbia wanatoka upande wa Karatu. Kwa hiyo matokeo yake sasa ndio fisi wanapita nao wanaingia mle ndani, lakini halikadhalika pia wanyama kama nilivyosema, hivi karibuni nafikiri kama wiki moja mbili, nyati wameonekana maeneo ya Rhotia mpaka wakachukuliwa kurudishwa hifadhini, lakini hawana pa kuingilia kule hifadhini kwa sababu unakuta kuna mifugo tayari iko kule. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa kutumia na kwamba tukubaliane na Mheshimiwa Rais anavyotoa wito kwamba wapunguze idadi ya watu kule, tutaua ile hifadhi, lakini pia madhara ambayo wale wanyama hawana pa kwenda, watakuja nyumbani kwetu pale Karatu na mwisho wa siku wataingia mpaka Arusha mjini kama watakosa sehemu ya kwenda.
Ni matukio ya ajabu na ya kuogofya, lakini yapo katika jamii zetu na yanakuwa yanaleta madhara makubwa mpaka kupelekea kifo, kama ulivyowasikia mwenyekiti wa kijiji akitanabaisha hayo vyema. Hapa ni katika tarafa ya Endabashi wilayani Karatu. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital.